Kwanza kabisa namshukuru Mwenyezi Mungu kwa neema na mema yake aliyotujalia. Sijui jinsi gani naweza kuelezea furaha yangu wakati wote nilipokuwa na nyinyi, mkawa msaada mkubwa kwangu wakati nimetumwa hapa, ikiwa sehemu ya kwanza ya uinjilishaji. Nashukuru mapadri wetu, Father Jacob, Father Shijan, kwa maana wamenilea, wamenifundisha, wamenipa moyo katika kazi na huduma nilizozitoa. Na hapa kwa kweli niseme nimejisikia nyumbani, na kuna alama nyingi za mapendo yenu ambayo hazikufutika, na tunasema ni pengine mipango ya Mwenyezi Mungu. Wakati nilipokuwa naumwa, mlikuwa kwa wingi mnaniombea. Niliona mapendo yenu, na hivyo basi siwezi kusahau mema yote mlionitendea. Mara nyingi tumeshiriki pamoja katika semina, katika mafundisho mbalimbali. Mmeonyesha ushirikiano na upendo wenu, na hata sasa mmevumilia yote, mkaacha shughuli zenu na mmekuja hapa ni kuonyesha mapendo yenu. Basi niwashukuru sana, sina cha kuwalipa kwa yote mlionifanyia, ila ninawaombeeni Mwenyezi Mungu akawalinde na akawabariki. Basi ndugu wapendwa, niwatakieni nyote kila laheri. Mwendelee kuwa na ushikamano huo na umoja pamoja na mapadri wetu, ili tukajenge parokia hii na kusonga mbele zaidi. Safari ya Injili ni safari ya upendo, ni safari ya msamaha, ni safari ya uvumilivu na ni safari ya kutia bidii katika majukumu na wajibu zetu. Wapendwa, pengine naweza kuwa nilimkwaza mtu, basi naomba radhi na msamaha kwenu. Sina nia mbaya yoyote kwa yeyote, na najua nyote ni marafiki zangu. Basi karibuni sana Kikunde, kama alivyotuelezea wasibu wetu, Kikunde Kichaga inamaanisha palipopendwa. Basi mmekaribishwa huko, japo sijafika bado, lakini nawakaribisha. Najua kanisa ni moja, na kanisa Katoliki ni la sisi sote na ni mlezi wetu sisi kama Wakristo. Basi niwaacheni na neno moja, mlipende kanisa lenu na mjisikie huru kusali katika kanisa lenu. Kristo ni baba yetu, Mungu wetu, Mwokozi wetu, ndugu yetu na Mwokozi wetu. Shikeni imani, kaishi kwa upendo. Mnapokwaruzana sameaneni na mkajenge imani iliyo thabiti. Leo tumesikia wanawali 10, tuwe kama wale watano waliokuwa na taa ambao walibeba mafuta ya ziada. Basi bebeni mafuta ya ziada ya wema, mkawashe moto wa imani, moto wa neema. Roho Mtakatifu akazidi kuwa pamoja.